Kabla hujapatwa na maradhi. Baadaye usije ukaambiwa shekhe, tusomee Qur'ani, ukasema mimi nilikuwa macho mabovu. Wazungu wana maneno yao, wanasema don't offer an excuse, you have got an excuse. Usitoe kisingizio. Hivi sasa faraghaka kabla shughulika, kwanza tumeanza time yako kabla hujatingwa, ichunge time, fanya mambo yenye faida. Lakini la pili, sihataka kabla sakamik, uzima uliokuwa nao kabla hujakutiwa na maradhi. Sasa neema hizi mbili, tuzungumzie hii neema ya afya. Kila chenye kuleta matatizo katika afya haramun. Ukiingia katika masala ya fikhi inasema aslul ashiya ibah, asili ya vitu ni halali. Labda vitakavyokuwa na madhara sasa vinaanza uharamu, vinaanza kuwa haramu. Asili ya vitu ni halali, usipende kuhalalisha halalisha tu au kuharamisha haramisha. Ndio Imamu Ahmad bin Hanbali anasema kila kitu ni haramu ila mpaka upate dalili ya kukihalalisha, na kila kitu ni halali ila upate nas au nususi ya kukiharamisha au kukihalalisha. Inaonyesha lan nadkhula fi ayi mas'alatin illa bidalil. Sawa, huruhusiwi kuongea jambo uwe na ushahidi. Wala nakhruju minha illa bilburhan. Na usikatae jambo, lazima uwe na hoja inayokuchomoa hapo. Sasa afya leo zimechezewa na mambo mengi sana. Kuna maradhi mabaya, maradhi ya saratani. Haya maradhi nitakutajia baadhi ya dawa zinazosaidia. Mstafeli, sawa, mstafeli, zanjabil, tangawizi, sawa. Ndo leo hamna bahati, sijui ni saumu, kuna dawa zinakataa kichwani. Kuna mmea muhimu sana Kuna mmea muhimu sana humu. Nayo dawa ya saratani hii ambayo watu wengi wamestadili nayo na kutoa ushuhuda mzuri, inaitwa Aljuruhia. Mara mwisho amekuja binti hapa amepata saratani ya chuchu, na wengi wanapata. Alama ya kupata saratani katika thadiyun, katika titi, ni lile ziwa kwanza kuuma, afu ukilibonyeza mabonge mabonge. Ukiona mabonge mabonge ujue hiyo ni hatari tara. Lakini la pili, kile kichuchu kile kwanza kulika, kipele kinawasha mpaka unakuwa mwenda azimu, unakuwa una mwanzo raha, baadaye unachanganikiwa sasa, na kinaanza kuisha, mwisho inakula ile. Utamkuta mtu imekula mpaka huku kwenye mgongo kote kunaanza kuleta athari. Haya maradhi ya saratani mabaya. Jana nimekutana na bibie mmoja, naye amekuja na kesi hii, ananionyesha kucha zimekauka, zimekuwa kama za mnyama, taghayura alwan, rangi imebadilika, imepigwa ile mionzi chemo, radiotherapy zile, kwa sababu ya ile kensa, na haijaungua bado inamtafuna na kucha akakosa. Haya maradhi yasikie hivi hivi. Maradhi ya saratani ni maradhi mabaya. Hauna bahati leo, nataka nikutajie hizi dawa. Naona somo imetushika na mchana joto kali, wallahi nimesahau eti, lakini nimezichanganya humo. Basi njoo uchukue hii inshallah, siku nyingine tukikumbuka nitakutajia formula hiyo. Hii dawa inasema hivi: hutibu maradhi ya kansa, hutibu uvimbe au vimbe za aina zote, hutibu diabetes, sukari, lakini hutibu figo na ini, yani yale maradhi mazito mazito, nasema min sayyi al-asqam, mijiradhi mibaya ile inadili nayo. Sasa nikuongezee kitu ambacho hakijaandikwa, na vidonda vya tumbo. Sasa sawa, maana mimi mwenyewe ndo naandika na vidonda vya tumbo, alafu imeandikwa Sheikh Othman Michael, mobile hizo, YouTube hiyo. Kwa hiyo hii imetokamana na mkono wa shekhe lako. Ni dawa nzuri sana, nzuri. Hata ungeuziwa milioni 10, yani uzima wako ni bora kuliko hizo milioni 10. Lakini mnakumbuka 1500 shinan Kenya shilling ni 1500 tu eti ya Kenya, hela ndogo kweli kweli, tamam. Lakini imeokoa nafsi za watu wengi. Haina haja ya promo sana, njoo uchukue dawa, namba hizo zinapita. Tanzania huwezi, Tanzania mkono wetu mrefu. Hata wewe unaishi Marekani, hakuna haja ya kuuliza huku unaweza nikazipataje. Nikwambie Marekani siku 3 hata 5 nyingi, siku 3 ushapokea, siku 3 ushapokea. Na jinsi ninavyojiamini katika hilo, hata ukiniambia nikutumie alafu utanitumia pesa baadaye, naweza nikafanya hivyo. So unajua huwezi kuacha kuituma hiyo pesa. Najua nitafanya nini, utaituma tu. Sawa eh? Fadhlillah, subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin.